Hapa na naomba wazee peke yao, wazee peke yao ndio watasindikisha His Excellency akija hapa, na hiyo wimbo iendelee. Asimame pale kidogo. Ando zawadi ni basi walete. Oh, time imeisha.
Haya, big up Mount Elgon, achamgei kekasta yeso. Mimi nimefurahi sana kufika hapa siku ya leo kama Didmus Wekesa Barasa Arap Muyei, na nimekubali kukuwa mzee wa jamii ya Wasabaot. Nimepitishiwa kwa historia ya Wasabaot, watu ambao wanaishi sehemu hii, na nimekubali. I want to assure you, kuhakikishia ya kwamba I will be a responsible elder. Nitakuwa mzee ambaye atakuwa na maadili, nitakuwa mzee ambaye nitabariki watoto, sitakuwa mzee ya kulaani watoto, nitakuwa mzee ya kutema mate. Chochote chenye watoto ya mlima hii na watu ya Bungoma wakitafuta wapate ikuwe ya sawasawa. Kwa vile tuko na mkutano hapa kwa soko ya kuwaongelesha wananchi na kuwaelezea mengi ambayo yamejiri, mimi sitaki kuongea sana kwa sababu leo imekuwa hafla ya wazee kunitawaza mimi kama mmoja yao, na mimi nimekubali. Kwa hivyo sitaki niharibu ile program ambayo wazee walikuwa nayo. Kwa hivyo wazee wanapoondoka hapa wakirudi makwao, wale ambao tuko hapa tuteremke pale tufanye mkutano hapa, niwaelezee yale ambayo nimebeba, alafu baadaye tusalimiane na watu waende nyumbani. Lakini mlima hii kuanzia mwaka ujao, hii mlima lazima ibadilike, watu shetani apende asipende, kwa sababu gavana ambaye Mwenyezi Mungu akipenda, gavana wa Bungoma mwaka ujao atakuwa gavana ambaye pia pamoja tayari ni mzee wa jamii ya Wasabaot ya mlima hii. So hii mlima lazima itabadilika. Mimi ni mtu ya bidii, sio mtu ya kulala usingizi. Mimi ni yule Msabaot ambaye anaweka bidii na kuweka mahitaji ya watu wote kwa mfuko. Kwa kuguzia tu yale ambao wazee wameniambia na nimekubali. Wazee wameniambia kitu ya kwanza, kuenda mbele, nisiwache Arap Ruto, nisukume Arap Ruto mpaka apate second term, aendelee kuwa rais wa nchi ya Kenya. Wazee, mimi kama mzee mwenzenu, hiyo nimekubali, ndaweka bidii ya kusukuma mbele Arap Ruto akuwe rais wa nchi ya Kenya tena. Tena wazee hawa wameniambia kwamba hapa Bungoma wakulima wa kahawa wanahangaika sana. Cooperative tofauti, kila cooperative wanalisha pesa tofauti. Cooperative hii inalisha pesa tofauti, ile ya huko Nakoyonjo inalisha pesa tofauti, ile ya Kibisi inalisha pesa tofauti, ile ya Kaptola inalisha pesa tofauti. Wazee hawa wameniambia kwamba nikiwa gavana ya Bungoma, the role ya kunegotiate bei ya kahawa ni waondolee mabroka. Mimi kama gavana yenu nikuwe mwenye kunegotiate bei ya kahawa huko Nairobi kwa niaba ya wakulima wa kahawa hapa Bungoma. Mimi nimekubali. Tena wazee hawa wameniambia kwamba hawa wakulima wa kahawa Bungoma hii wanakatwa pesa mingi ati ya transport ya kupeleka kahawa yao huko Bungoma. Na wazee hawa wameniomba kwamba ninunue malori kubwa ya kubeba kahawa kutoka kwa kila sehemu hapa Bungoma kupeleka huko Nairobi, nigharamie transport, ndio ile ambayo mnalipa mnakato ya transport, mimi niwalipie hiyo pesa iende kwa mfuko wenu, mkiwa watu matajiri. Hiyo mimi nimekubali.
Pia wazee hao wameniambia hizi hospitali za Bungoma hizi, kila hospitali ya sub county niwekwe machine ya CT scan, ndio ukienda kutibiwa unaingia tu kwa machine, machine inaonyesha mahali ugonjwa iko, daktari anatibu wewe, badala ya daktari kuhangaika na wewe wiki moja, wiki mbili, wiki tatu, hajui unaumwa wapi. Unaingiza tu kwa machine, inafinywa kompyuta, kompyuta inaangalia, inaonyesha mahali wewe ugonjwa iko, wewe unapata dawa, alafu wewe unaenda kushughulikia nyumbani. Kama wewe ni mzee kama mimi, unashughulikia watoto nyumbani na wajukuu, utakuwa umepona. Hiyo yote mimi nimekubali. Tena wazee hao wameniambia kwamba sehemu hii ya Mount Elgon pamoja na ile ya Tongaren pamoja na ile ya Bumula, barabara ni mbaya sana, mvua ikinyesha hawezi enda sehemu zingine. Wazee hao wameniomba na nimekubali kwamba nikiwa gavana ya Bungoma, kila sub county hapa Bungoma mimi nitanunua greda, roller, excavator na tipa mbili zikuwe zinaunda barabara kuanzia asubuhi mpaka jioni, kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kuanzia Januari mpaka Disemba. Wazee hao wameniambia hivyo na mimi nimekubali hivyo. Vile shirika kama la KeRRA na ile ya KURA, ambao KeRRA iko huko Bungoma, kazi ya KeRRA ni kufanya spot maintenance ya mabarabara hapa Bungoma. Ile ya KURA pia kurekebisha mabarabara zao hapa. Mimi pia nikiwa governor nimekubali vile wazee wameniomba kwamba waziri wangu wa barabara na chief officer wa barabara tutakuwa mfungua maofisi kwa kila sub county ya kutengeneza barabara, ndio tubuni ajira ya kazi ya vijana na tununue murram, barabara ikuwe inaundwa kila wakati. Sisi kazi yetu ni kutafuta tu mafuta na kununua murram, lakini vijana ya kuoperate zile magreda ni wale ambao wako kwa payroll ya county government ya Bungoma. Mimi nikiwa gavana yenu, mimi siwezi kubali nikiwa gavana hapa ati watu kwenda kwa maboma yao barabara haipitiki. Hii barabara tu ya murram na kufinywa na lori na watu wanatembea. We can only negotiate about tarmac roads, but murram roads itakuwa kwamba kila sehemu kutakuwa na matrela, malori ya kuenda ya barabara ya kwenda pale mbele. Mimi tena wazee hao wameniomba wakaniambia, huko kwangu shule za primary nimeunda zinakaa kama university. Wameniomba pia tutumie mbinu hiyo hiyo ambayo tulitumia kuunda mashule kule Kimilili, tuhakikishe ya kwamba mahospitali ni mzuri, hata ukiambiwa umepona rudi nyumbani, unaona kama wakuruhusu ulale hapo siku kama siku mbili siku tatu, ndio uende uanze safari ya kurudi nyumbani, sababu ni mahali ambayo iko mzuri. Tutaunda hizi ma vocational training centers. Unajua saa hii Kenya hii ya saa hii, hawa wasichana wamekuwa werevu sana, hawataki kuolewa kwa mtu ambaye hawana future, mpaka akuwe mtu mkulima mzuri, mpaka akuwe na ujuzi ya kufanya kazi vizuri, sio? Hata wazazi wanaambiwa ukitaka kuolewa, olewa na mtu ambaye ameenda college, ako na ujuzi ya kutengeneza kitu, hako na ujuzi ya kuunda stima, hako na ujuzi ya kufanya plumbing. Sasa vijana wengi hapa Mount Elgon, wale ambao wanasoma kwa vocational training centers, mimi nimeambiwa kama mzee, vijana wameniambia, sababu mimi sasa nimekuwa mzee, nataka leo niseme. Hawa vijana wameniambia ati hiyo mashule ambayo wanasoma, ile vocational training center, ati hata ukipiga selfie utumie girlfriend ati uko college, girlfriend ana block namba yako ya simu, sababu hiyo haikai kama college, inakaa kama mjengo ya mtu ambaye amepoteza matumaini. So mimi nitaunda hizo vocational training centers, vijana mtakuwa mkipiga selfie ukitumia girlfriend huko Nairobi, ana confirm you are in college and your future is very bright, anafunga virago na walewa kwako, unapeleka ng'ombe na maneno nasonga mbele. Hiyo ndio bidii ambayo mimi nakwenda kufanya hapo. Mimi sitaki kuongea kupita hapa, wazee tayari wako sawa, tunawatakia safari mzuri ya kurudi nyumbani. Wacha sasa mimi niende niongee na wananchi hapo, nikishamaliza kuongea pale na wananchi, alafu tuna salamu kidogo, alafu na watu wanakwenda nyumbani. Ama namna gani? Alafu wale wameimba hapa, nyinyi msiende, mkae muendelee kukua hapa. Maneno yenu mimi napanga. Kwa hiyo mengi na machache, Mungu awabariki sana na awazidishie. Chochote chenye mnatafuta awapatie. Kongoi mising, big up God, big up chapter, big up Mount Elgon.